Bana, huu mwezi nao umekuja na maajabu yake, yaani kila kukicha ni afadhali ya jana, kutokana na mambo mengi ambayo yanaendelea kwenye mitandao ya kijamii kuhusiana na Harmonize, Kajala, lakini pia hatuwezi kuacha kumtaja Paula pamoja na Rayvanny. Hii ndo miongoni mwa trending story ambayo ipo na bado inazidi kutikisa haswa. Huyu hapa ni Rayvanny bana, amua kuanika yale machafu yote ya Harmonize, yale ambayo tulikuwa tunayasikia tu hatuna uhakika nayo, basi Rayvanny ameamua kuyaanika mchana kweupe kwenye Instagram page yake na kuandika kila kitu na kuweka kila kitu wazi kwamba yani wewe ni binadamu gani unamtaka mama na mtoto na mambo mengine kama hayo. Yani Rayvanny the way alivyoandika ni kama yale yale ambayo aliandikaga Harmonize kipindi kile. Unakumbuka Rayvanny alivyovujisha ama alivyoposti picha za yeye pamoja na Paula. Unaona kesi ndipo ilipoanzia. Sasa unakumbuka Harmonize kuna vingi sana ambavyo alivizungumza, alimkandamiza sana Rayvanny. Sasa huu ni wakati wa Harmonize naye kukandamizwa, kwa maana ya kwamba usi mhukumu mwenzako tu kwa sababu wewe mwenyewe hujui kesho yako, kwamba ile unalolifanya leo kesho yake inaweza likakugeukia wewe. Je, utaficha wapi sura yako? Na ndicho kilichotokea. Ina maana kila mtu sasa hivi anamnyoshea kidole Harmonize. Niko hapa kwa ajili ya kukujuza iko ambacho amekiandika Rayvanny, lakini pia nitakukumbusha kile ambacho Harmonize alikiandika miezi miwili iliyopita kuhusiana na Rayvanny baada ya kuvujisha picha za mahaba ambazo alikuwa na Kajala na alikuwa na Paula, I mean. Sasa na baada ya hapo tukagundua kwamba Harmonize ameachana na Kajala, na sababu kubwa ni kwamba kumbe Harmonize alikuwa anapita tu pale kama njia zaidi, alikuwa anataka ampate Paula kiurahisi, yani ni kwamba alikuwa anataka kuku na mayai yake. Anyway, ngoja nikusomee kile ambacho amekiandika Rayvanny, I mean amekiandika Rayvanny kuhusiana na issue nzima ya Harmonize. Ameamua sasa na yeye kufunguka kama vile ambavyo alivyokandamizwa yeye na Harmonize. Aliamua tu kuyaweka ndani, ila kila kitu kumbe anacho. Na nilichogundua ni kwamba hawa wana mawasiliano na wana urafiki ama wana ule ukaribu zaidi, lakini zaidi na yani urafiki wao ni ule wa mahusiano, unaona, na Paula, kwa sababu kila kitu ambacho kinatokea Paula lazima amshirikishe Rayvanny, unaona, na ndio maana Rayvanny anazungumza kila kitu as if kwamba anafahamu each and everything ambacho kinaendelea. Kwa hiyo urafiki wao unawafanya waelezane kila kitu, wasifichane, unaona. Kwa hiyo Rayvanny aliposti picha ya Harmonize ambayo alipiga siku za hivi karibuni, then akaandika, dunia ina maajabu yake, lakini sijawahi ona mtu wa ajabu kama wewe my bro Harmonize. Ni binadamu aina gani wewe ambaye unataka kuwa na mama na mtoto pia, tena kwa nguvu zote, na unatumia hadi utupu wako bila hata kuogopa nafasi ulionayo kwenye jamii, kujidhalilisha kuwa kama ulivyozaliwa na angali wewe ni kioo cha jamii. Ni raha ya ajabu sana ulionayo, yaani kila nikikuwaza sipati jibu ndugu yangu. Ulikuwa unawapigia simu viongozi mbalimbali juu ya suala langu mimi. Sasa nawaza leo hii utawaangaliaje? Wewe ni balozi wa kampuni na zimekupa heshima kama balozi. Sasa nawaza unapata wapi ujasiri wa kutuma nanilio utupu wako? Ni kampuni gani inakubali fedhea hii, na je, wanakuonaje kwa kitendo hiki ulichokifanya kinachodhalilisha wanawake hasa mama? Hivi hukumfikiria mama ambaye aliyekupa heshima wewe na kukuweka karibu na kukutambulisha familia yake? Yaani unataka ukatembee na mwanae wa damu, yaani mwanae wa kumzaa. Leo hii mwanao wa kike akikua akasikia uchafu huu, anakuona ni baba wa namna gani wewe unayemtaka mama na mtoto? Akaendelea kusema kwamba ushauri wangu, omba radhi kwa wazazi na kina mama, nikiwa na maana wanawake ambao ni mama zetu wanastahili heshima, sio kudhalilishwa kama ulivyofanya wewe, na unaigiza kama hakijatokea kitu. Ukiheshimiwa basi jiheshimu. Huu ni ujumbe wa Rayvanny ambao aliuposti masaa machache yaliyopita, then akaufuta. Lakini Ujumbe huu ni direct kabisa kwa Harmonize kwa kitu ambacho kimesemekana, na ujumbe huu pia unatuthibitishia kwamba ni kweli kabisa yale ambayo yalikuwa yanasemekana kwamba Harmonize na Kajala hawapo tena kwenye mahusiano, na sababu ni kwamba Kajala alikuwa anataka, I mean Harmonize alikuwa anamtaka mtoto wa Kajala ambaye ni Paula. Kwa hiyo kwa maneno haya pia unaona kabisa kwamba ni design fulani hivi kama kuna ukweli ndani yake wa yote ambayo yalikuwa yanasemwa. Harmonize, I mean Rayvanny ameweka hapo mambo yake kwamba akimwambia kila akimwaza, yani hapati jibu, kwamba yeye ni balozi mkubwa, ni balozi wa kampuni kubwa, unaona, na zimempa heshima hizo kampuni, lakini pia ni msanii mkubwa. Lakini pia amempa ushauri kwamba aombe radhi kwa wazazi na kina mama, kwa sababu yeye pia kwa upande mwingine ana mtoto na ni mtoto wa kike. Na hata kwenye posti yake pia kipindi kile anaongea habari ya Rayvanny, Harmonize alisema kabisa kwamba naongea kama mzazi ambaye nina mtoto wa kike, na ndio maana hata hapa Rayvanny akazungumza yale yale kwamba leo hii mwanao wa kike akikuwa akisikia uchafu huu anakuona ni baba wa aina gani wewe unayemtaka mama na mtoto. Did you see? Kwa hiyo Rayvanny ameamua kuweka hivyo, kumwanika ama kumuumbua Harmonize kwa vitu ambavyo anavifanya kwamba sio vizuri, na amemuomba, yani amempa ushauri kwamba aombe radhi kwa wazazi na kina mama, unaona, kwa sababu Rayvanny naye kipindi kile alitaka aombe msamaha na akaomba msamaha kweli kupitia Instagram page yake. Alisema kwa kitu ambacho amekifanya sijui nini na mambo mengine kama hayo. And of course hawa mahusiano yao yalikuwa yanataka kukatishwa na nanilia, unajua, na Harmonize, yani mahusiano ya Rayvanny na Paula, lakini kwa kile ambacho kinaonekana ni kwamba wanaendelea na mahusiano yao, and as long as sasa hivi Kajala hayupo kwenye mahusiano na Harmonize, basi nahisi ndo ataendelea zaidi na zaidi, kwa sababu end of the day inabidi mama naye akubali. Bana. Ngoja nikukumbushe kwa kile kitu ambacho alikiandika Harmonize kwa siku za nyuma kidogo na unakumbuka alibeba ile kesi kama ni yake, kwa sababu kipindi kile ndo alikuwa na mahusiano na Kajala, kwa kile kitu vile vile hakukipenda. Kumbe alikuwa anaumia kwamba yani wewe unakuwaje kwenye mahusiano ama unakuwaje kwenye mahaba mazito na binti ambaye namtaka mimi kimapenzi. Bana. Aisee, na ndio maana aliachia ule ujumbe akiwa na hasira zaidi, na alikuwa anaenda hadi mahakamani Oysterbay sana tu kwa alizunguka na Kajala pamoja na Paula kusimamia kidete, na alisema kabisa Rayvanny lazima afungwe si chini ya miaka 30, lakini ndio hivyo, hatujajua kesi iliishia wapi mpaka sasa hivi. Ngoja nikusomee kwa ufupi kile ambacho alikiandika, sitaweza kumalizia chote. Harmonize aliandika, Ray my young brother, and yafuatayo sitayasema kama mimi ni mzazi wa Paula. No, naandika kama mzazi niliye na mtoto wa kike Zureha. Lakini pia kama msanii mwenzio Ray, najiuliza tu ulipata wapi ujasiri huu wa kutembea na mwanafunzi wa kidato cha tano? Yaani hapo alikuwa anasema mwanafunzi wa kidato cha tano, wakati hata yeye pia the same time alikuwa anamtaka huyo huyo mwanafunzi wa kidato cha tano. Anyway, Harmonize aliendelea kuandika, wakati ni wazi ya kwamba ni kosa la jinai, hukumu yake si chini ya miaka 30, lakini pia isitoshe una record na video ukiwa una kesi, yani unaonyesha kwamba serikali haiwezi kukufanya kitu, na waza lengo lilikuwa ni kuonyesha kwamba upo juu ya sheria. Hebu angalia future ya mtoto wa watu umeiweka wapi kwa tamaa za siku moja. Kama kweli mlikuwa mnapendana, muko in love, video ilikuwa na haja gani and lengo la kuvujisha ni nini? Lakini pia serikali itajiuliza una video ngapi za watoto wa shule kama umeweza kuwa na hii na umeivujisha. Je, uliwaza wasichana wa rika lake ambao walikuwa mashabiki zako watafurahishwa na hichi kitendo cha kinyama? Maana kama leo umemfanyia mwenzio, ni wazi kesho utawafanyia wao. Huoni kama umewapotezea mashabiki imara? Wataipata wapi nguvu ya kujirekodi ngoma zako na kuposti ikiwa umemdhalilisha msichana mwenzao mdogo kingono? Je, kuhusu wazazi wenye watoto wa kike watakutazama sura gani? Bana. Usisahau kuna vijana wenzio ambao wana wadogo zao wa kike, watakuonaje? Kwa nini usiendelee kuimba mziki tu? Huhitaji kujiingiza katika kuhatarisha maisha yako kama hivi Tanzania. Kama hivi. Tazama mifano ya wasanii wakubwa kina Rakeli mpaka leo na mambo mengine kama hayo aliyazungumza. Unaona eh? Kwa hiyo ndo hivyo alikuwa anamwambia kabisa kwamba kwa kitu ulichokifanya unajua kama adhabu yake si chini ya miaka 30 jela, unaona. Isitoshe yeye ni msanii mkubwa na mambo mengine kama hayo kwa kitu ambacho amekifanya, na alisema kabisa yafuatayo hayasemi kama mzazi wa Paula, bali anaandika kama mzazi aliye na mtoto wa kike, na ndo kile kile kina relate na kitu ambacho amekiandika Rayvanny kwamba wewe ni mzazi una mtoto wa kike, baadaye akija kuona uchafu huu ambao unaofanya baba itakuwaje? I say mambo ni mengi, muda ni mchache. Ngoja nikuache na hilo. Ujumbe wa Rayvanny ndo huo hapo ambao ameuachia kuhusiana na Harmonize kwamba naye Ameamua kuweka wazi yale machafu yake yote, kwamba akiwa na uhakika kwamba ni kweli kabisa haya mambo ameyafanya, kwamba alikuwa anamtaka mama pamoja na mtoto. Anyway, endelea kukaa karibu na sisi kwa habari nyingi sana kama hizi hapa nitakujuza. Of course yapo mambo mengi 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 sana. Cha kufanya wewe, endelea tu kusubscribe channel hii na kuturn on hiyo notification bell, utaweza kujipatia habari zetu kadha wa kadha punde tu tutakapo ziweka mahali hapa. Lakini pia usahau kulike na kushare. Sina la ziada, Mary Joseph nikutakiwa.